Tume ya kutathmini taasisi za serikali ya Ombudsman imefichua mtandao wa ufisadi ndani ya huduma ya magereza ya humu nchini. Mamilioni ya fedha yalibadilishwa kwa ahadi za ajira na upendeleo, huku maafisa wakikiri wazi kupokea hongo. Tume hiyo sasa inataka kufutwa kazi mara moja na imepeleka majina ya maafisa pamoja na waliotoa hongo kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC na kwa idara ya upelelezi wa jinai DCI. Mwanahabari wetu Vera Mura ana maelezo zaidi.
Tume ya kutathmini taasisi za serikali maarufu kama Ombudsman imevumbua mtandao wa ufisadi ndani ya idara ya huduma za marekebisho ikiwahusisha polisi wa magereza ya Kenya. Ripoti inaonyesha maafisa wa jela walipokea mamilioni ya shilingi kwa hongo wakiahidi ajira. Ripoti ya Ombudsman inaonyesha maafisa 12 wamehusishwa na ufisadi huo. Kati yao 8 kutoka huduma ya magereza walikiri kosa na hata kurejesha sehemu ya fedha.
We want to build the public trust in the institutions. You remember there's a lot of trust deficit in this country, and especially in government institutions. It is totally unacceptable that the Department of Correctional Services should be at the forefront receiving bribes to facilitate employment of staff.
Inspekta wa polisi na sajenti walikiri kupokea shilingi 600,000. Constable wa polisi alipokea shilingi 870,000. Afisa mkuu mwandamizi wa polisi na afisa mkuu wa polisi kila mmoja alipokea shilingi 800,000. Koplo akipokea shilingi 600,000, huku maafisa wengine wawili wakipokea shilingi 890,000 na 371,000 mtawalia. Ingawa maafisa hawa wanarejesha fedha, je, sheria inasema nini kuhusu kurejesha pesa haramu? Kunafuta kosa la jinai au bado wanahesabika kuwa na hatia chini ya sheria ya kupambana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi?
Most government offices, if you are charged with a criminal offense, you can be interdicted. Everyone should have their day in court. Everyone should have due process. And so the prison service should use its own processes to take them through a disciplinary process.
Ripoti ya Ombudsman pia inaonyesha angalau maafisa 4 walihusishwa na ufisadi kwa kudai na kupokea pesa kati ya shilingi 134,000 na milioni 3. Hata hivyo, wamekana madai hayo na kesi hizo zikiwa mbele ya DCI. Ombudsman ametoa muda wa siku 60 kwa mashirika yote husika kwenye uchunguzi kuwasilisha ripoti ya hatua zitakazochukuliwa.
Also referred the cases to anti-corruption authorities to investigate and take action as per their mandate, because that is not our mandate. The other person we have also written to, as I said, is the IG of police, to be able to also investigate the people who procured the officers to give corruption. So the ones which are admitted, we're simply telling them there's an admission here. They have even refunded. So take administrative actions which include summary dismissal.
Uchunguzi umeiacha serikali na fedheha kubwa, kwani huduma za marekebisho ziko katikati ya ufisadi. Vera Mora, KTN.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Vera Mura ina